Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Yes, kama unapita mitandaoni utakuwa umeona picha na video za huyo ambaye anaonekana hapo kwa video ambaye inasemekana ni askari huko Zanzibar. Kuna video zake za faragha zimevuja na zimekuwa gumzo sana, zimempelekea mpaka dada wa Diamond Platnumz Esma akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story akisema, da, aibu hii jamani, Mungu atulindie vizazi vyetu. Ndicho alichokiandika Esma, lakini pia akaendelea kwa kusema wanawake inabidi tuandamane, wanaume wenyewe wadogo tunanyanganyiana halafu wanazidi kupungua, but why msitufanyie hivyo please. Of course kaongea hivyo kwa sababu video iliyovuja ya faragha ya jamaa anaonekana yeye akitumika kinyume na maumbile na anaonekana kuenjoy kabisa. Kwa wale ambao mmeona mtakuwa mnaelewa hiki ambacho mie nakizungumzia hapa. Lakini pia kwa taarifa zaidi ambazo nimezipata, inasemekana huyu jamaa anaitwa Haji na ni askari ambaye yupo huko Zanzibar, lakini pia alikuwa na kesi ambazo anajishughulisha nazo za watu ambao wanauza madawa ya kulevya. Sasa alikuwa akiwachachafya sana, wakatafuta udhaifu wake na ndipo wakagundua huwa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja na wakamrekodi, la japokuwa video zinaonekana akajirekodi mwenyewe, na baada ya kumrekodi wakazivujisha ili kumfunga mdomo. Sasa baada ya hizo video kuvuja, imekuwa ni aibu kwa jeshi la polisi, so amefungiwa na amefukuzwa kazini, lakini pia familia ipo kwenye wakati mgumu sana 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 kwa sababu ya maneno mbalimbali ambayo yanaendelea. Lakini hata hivyo, jamaa ametishia kuwataja wengine wote ambao pia ni askari wenzie na wengine tu watu wengi wengi ambao pia wanajihusisha na mapenzi ya jinsia hizo ya namna hiyo. So mambo ni mazito sana na kuna vitu vingi ambavyo vipo nyuma ya pazia vikiendelea kuleta stori za hapa na pale kuhusiana na kila kitu. Sasa itakuwaje? Kiufupi mimi sijui, ila ninachojua nikijua nitarudi hapa kukujuza yale ambayo yamejili, maana nipo kwenye kufuatilia kila kitu cause ni mengi na yanaendelea kuibuka kila baada ya muda. Sasa ili uwe wa kwanza kuyafahamu yale yatakayojili, kitu ambacho mimi nitakushauri ukifanye, mpenzi mtazamaji, sio chingine ila tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa. Subscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinyama. Mpaka wakati ujao, kwa sasa sina la ziada, nikutakie jioni njema. Kwa heri.